Alright, hizi hapa ni mastori zetu. Tanzania ndo nchi pekee ambayo ukitaka kutoboa maisha, yaani ukitaka kuingiza pesa kupitia mitandao ya kijamii, haiombi hata effort kubwa sana, haiombi hata bidii kubwa sana. Ni swala lidogo tu, unakuwa tayari umeshajulikana. Wenyewe wanasema kwenda mjini. Sasa leo nataka nikupe maujanja fulani. Ukichukulia mfano aka kabinti kadogodogo hivi kazurizuri hapa, siku mbili zilizopita, anaitwa Esther, alionekana tu amekaa kwenye kiti cha Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na tayari sasa hivi anavyosema mwenyewe kwamba mtaani wanamuita Mama Samia, Mama Samia, na tayari ameshatoboa. Yaani nikwambie tu kwamba sasa hivi anaingiza mkwanja mrefu sana. Utaona sasa watu wanakuja maduka na vitu gani na makampuni, eti anataka ufanye nao biashara, ufanye kazi nao, matangazo na nini. Mara kidogo umeshakuwa na akaunti na watu kibao wanakufollow. Mambo madogo tu tayari umeshatoboa maisha. Unaona, sasa hivi kwenye media zote ukienda tu kwenye mitandao ya kijamii hii inasema TikTok, sijui YouTube na nini, alafu ukaandika Esther, utakuta na kuonyesha video zake nyingi sana, na kila interview anapewa kiasi cha hela, sio hela ndogo, yani hela kweli. Kisa tu ni kuikaa kwenye kiti cha rais. Utajiuliza kile kiti kina nini? Ndo baraka zenyewe hizo. Na ukichunguza utagundua kama Mama Samia alipoona umahiri na uhodari wa mtoto Esther akaamua kusema wacha ni bless kwa kumweka tu kwenye kiti. Yaani Tanzania mtu anaweza asikupe hela lakini tu akakupa connection, akakupa tu njia kidogo tu, yani platform, tayari umetoboa. Ilikuwa nataka tu ni kusanue namna hiyo. Hizi hapa ni stori zetu za mitaani. Huko mitaani ndo tunaongea kama maivi. Basi tukutane tena baadaye.